Bwana mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, bado tuko Lupaso, maeneo ya Lupaso. Nimekutana na Mlete Mzungu ambayo mnamuona huko mitandaoni, ni shabiki kindaki ndaki wa Simba Sport Club, lia lia, lakini leo ametokea kutushangaza. Sintofahamu imetokea baada ya kuvaa mavazi yake kuelekea katika siku ya Bakadei, siku rasmi kabisa ya mavazi ya Kizanzibari, mavazi ya kipwani, mavazi tutegemea bwana Mlete, tutegemea tukutana msuli bwana, umevaa msuli leo, mwisho wa siku tunakuona umevaa katika vazi hili, linaashiria nini wewe kama shabiki wa Simba Sport Club? Na leo mna mchezo kule Botswana, pia hapa ni Young Africa wanakiputa pamoja na Al Ahly.
Kwanza nashukuru kuamka salama salama usalimini siku yetu ya leo ambao kuna mchezo Simba anacheza, Yanga anacheza. Mimi ikiwa mshabiki wa Simba naiombea timu yangu huko iliko inakocheza na Botswana, na imani tutashinda. Lakini hivi unavyoniona wenzetu wanavaa misuli, mimi nimekuja nimevaa Kiarabu, lakini nina bendera ya Tanzania.
No.
Yaani hivi ni vitu viwili question mark, watu wataweka question mark. Na bendera Tanzania alafu nimevaa Kiarabu. Wao wenzetu wanavaa msuli, ila sisi mimi nimekuja kivingine kama mshabiki wa Simba.
Wewe mshabiki wa Simba, leo Tanzania hapa kwetu inawakilishwa na Young Africa. Umebeba bendera ya taifa kuashiria kwamba wewe ni mzalendo.
Vibaya mno, mimi mzalendo.
Kwa hiyo timu ambayo inacheza hapa leo inawakilisha kimataifa, wewe upo upande wake.
Mimi niko upande wake, naona umeshika, umeona nimeshika bendera ya Tanzania.
Kwa hiyo kwa hapa wewe leo unashangilia Yanga, ila umevaa Kiarabu.
Ndio mzalendo. Nimevaa Kiarabu lakini mzalendo.
Mlete, unatogea kidogo, unatogea sintofahamu. Hii inatafsiri nini Mlete?
Nimevaa Kiarabu lakini ni mzalendo na bendera ya Tanzania.
Lakini kimataifa unashangilia Simba Sport Club, nao inawakilisha Botswana.
Simba Sports Club inawakilisha Botswana, tunaisubiri icheze saa 10, Yanga wanacheza saa 1. Lakini timu yetu sisi tunaiombea kwa hali na mali. Mungu atatujalia, tuna kocha mpya mwenye uwezo mkubwa, mwenye CV kubwa. Mechi ya leo tutashinda.
Mechi ya leo mtashinda sawa huko Botswana. Hapa kama mzalendo uliyeshika bendera, tuachane na mavazi. Kama uliyeshika bendera ya taifa la Tanzania, taifa la Mama Samia, hapa kwetu nchini Tanzania, timu ya Young Africa inawakilisha taifa pia. Unaiombea nini kama Simba umesema unaiombea kila la heri?
Hii ni Watanzania, tunashiriki wote Kitanzania. Na mimi ni Mtanzania pamoja nimevaa Kiarabu, mshabiki wa Simba. Lakini naiombea Simba, Yanga ishinde na Simba ishinde. Na ndio maana umeona nina bendera ya Tanzania, nimevaa mavazi ya Kiarabu.
Umevaa mavazi ya Kiarabu. Kwa na leo unajua Yanga anacheza na Waarabu unajua.
Na ndio maana nimevaa mavazi ya Kiarabu lakini na bendera ya Tanzania.
Sasa huo uzalendo gani wewe unaonesha? Kwa sababu wewe ni mzalendo umeshika bendera, lakini mavazi umevaa mavazi ya Kiarabu. Na leo unajua kabisa taifa lako linacheza na Mwarabu.
Na ndio maana nimevaa mavazi ya Kiarabu ila nina bendera ya Tanzania.
Uone kama unamsupport Mwarabu hapo.
Mavazi ya Kiarabu, bendera ya Tanzania.
Mlete hapo na utakuwa unamsupport Mwarabu. Wewe ni Mtanzania, ulitakiwa uvae msuli kama Ali Kamwe afisa habari la FIFA lilivyosema leo Watanzania tuvae msuli kwa sheria Bakadei.
Yanga wanacheza na nani?
Al Ahly Mwarabu
Na mimi nimevaa mavazi gani?
ya Kiarabu,
Wanacheza nchi gani?
nchi ya Tanzania.
Lakini nimevaa mavazi ya Kiarabu na bendera ya Tanzania.
Bwana Mlete, kama mtakuwa mnamuelewa nyie, mimi simuelewi na sitaki nimwachie mpaka nimuelewe. Mlete, umesema leo unaitakia Yanga ishinde, lakini umevaa mavazi ambayo yanayoonesha ni uadui na Yanga kwa siku ya leo.
Nimevaa mavazi ya Kiarabu na Yanga anacheza na Waarabu, lakini nina bendera ya Tanzania.
At least ungevaa mavazi ya Kitanzania alafu bendera ungeshika bendera ya Kiarabu.
Hii ni staili iliyokuja nayo mimi mwenyewe.
Sio ingekuwa Ijumaa,
Na ni staili ya Kiislamu, mimi Muislamu ujue.
lakini ingekuwa Ijumaa ningesema leo kwa sababu unajiandaa kwenda masjid leo Jumamosi.
Ndio maana nimesema Yanga wanacheza na Waarabu. Lakini mimi nimevaa mavazi ya Kiarabu lakini nina bendera ya Tanzania.
Mlete shabiki nguli wa Simba Sport Club leo anatuchanganya huyo.
Simba Sports Club. Siwezi kuwachanganya, nimevaa mavazi ya Kiarabu na Yanga anacheza na Waarabu lakini nina bendera ya Tanzania.
Basi at least ungevaa hata kacha ya Yanga kuashiria kwamba leo wewe kinusu kidogo una kiuyanga Yanga.
Hii hata nikiingia ndani kama nikiipeperusha hivi nitakuwa napeperusha bendera ya Tanzania.
Unapeperusha bendera ya Tanzania. Lakini kupeperusha watu wanaweza wakatafsiri kwamba na leo si wanacheza Simba Sport Club.
Sasa hapo ndo watu watabidi wajue Simba anacheza saa 10, Yanga anacheza saa 1. Na bendera ya Tanzania na mavazi ya Kiarabu.
No. Semaji la Kafu Ahmed Ali ilionyesha kwa mitandaoni kucheka au kubeza vazi la msuli likisema unamvalia msuli Mwarabu na Mwarabu wenyewe ndio Mlete ambaye amevaa mavazi ya Kiarabu. Hiyo unaitafsiri vipi semaji la Kafu, semaji la Simba Sport Club Ahmed Ali kuzungumza kauli kama hiyo?
Msemaji wetu kwanza anatafsiri vizuri. Na ndio maana hata si washabiki wake umeona tumevaa mavazi ya Kiarabu. Sababu huwezi kumvalia Mwarabu msuli.
Alafu Mwarabu ni hatari sana mavazi ukimvalia sababu wewe unamvalia msuli, yeye yuko pembeni anakunywa kahawa.
Kabisa.
Hatari.
Kwa hiyo isingekuwa hivyo ungevaa leo msuli, lakini ukifikiria hiyo tafsiri tukasema
Nimeiogopa sababu nimevaa mavazi ya Kiarabu lakini wenzetu wamevaa msuli. Sasa msuli na Mwarabu, afu Mwarabu huwa anachekelea sana mtu anaovaa misuli, huwa anafurahi sana.
Tuondoke na lipi? Tuondoke na Mlete amevaa mavazi ya Kiarabu ana support wa Mwarabu, au tuondoke na bendera ulioshika mkononi?
Unajua leo timu mbili zinacheza, Yanga na Simba. Mimi mshabiki wa Simba. Umeelewa? Kindaki ndaki. Hasa nilete mzungu. Nimesema hivi, nimevaa mavazi ya Kiarabu na timu zinacheza mbili, Simba na Yanga. Nimevaa mavazi ya Kiarabu na Mwarabu anacheza na Simba anacheza, lakini na bendera Tanzania.
na Mwarabu anacheza, Eh bwana, Hassan Lete Mzungu, acha tumuache tu kwa sababu wametuacha njia panda. Ameshika bendera ya Tanzania kuashiria leo timu za Tanzania zinapeperusha bendera, lakini pia amevaa mavazi ya Mwarabu, yani Mwarabu kabisa originality. Amevaa vazi lake kuashiria kwamba leo inawezekana ikawa upande wa pili. Hilo Hassan Lete Mzungu, hilo ulinyoshe tu kwamba leo wewe uko upande wa pili kutokana na vazi lako.
Yani,
ila kitaifa leo umeshika bendera ya taifa
na vazi la Kiarabu afu na bendera ya Tanzania. Kwa hiyo watu washikilie.
Eh bwana, tumwache tu. Bwana Hassan Lete Mzungu amevaa vazi la Kiarabu lakini ameshikilia bendera ya Tanzania kuashiria kwamba anazitakia timu zote ambazo zinashiriki Tanzania hapa mambo yote yaende sawa sawia kabisa. Hassan Lete Mzungu, shukrani sana na tunakutakia fanaka ya timu zako zote mbili, Yanga na Simba zishinde.
Inshallah.
Na Mwarabu afungwe.
Inshallah Mungu atajalia.
Mwarabu afungwe.
Inshallah Mungu atajalia.
Bwana anasema inshallah Mungu atajalia. Mpinga shari on this one kutoka maeneo ya Lupaso hapa. Asante.